NGENDE, NGENDE, uchawi wa NGENDE. NGENDE ni sehemu maarufu iliyopo Liwale mkoani Lindi, kusini mwa nchi ya Tanzania. Katika historia ya NGENDE kuanzia mwaka 1905 hadi kufikia sasa, toka kuweze kugundulika kwa uwepo wa mji huo wa NGENDE, ambapo ni kilomita 40 kutokea katika mji wa Liwale katika njia inayoelekea Dar es Salaam kupitia katika kijiji cha Njinjo, eneo la Mkukuyumbu ndiko kuliko na alama ya tishio la wamishonari, ambapo waliweza kutengeneza historia mbaya, ambapo waliweza kuuawa askofu alijulikana kwa jina la Spies pamoja na masista watatu zama hizo. Uchawi wa NGENDE unaofahamu wewe? NGENDE ni maarufu kwa uchawi wa utajiri, hususan kwa uchawi utumikao katika biashara. Wafanyabiashara wengi wa ardhi ya Tanzania ikiwemo wazawa wa mji wa Kusini, tukazungumzia wa Matumbi na wa Makonde pamoja na wale ndugu zetu wanaotokea Songea, basi waliweza kuamini uchawi wa NGENDE kuwa ni uchawi wa kuwapa utajiri. Je, unaweza ukaamini kuhusiana na uchawi wa NGENDE? Inavyosemekana na utaalamu wa mambo ya kwamba uchawi wa NGENDE ni uchawi wa nafuu zaidi kuliko uchawi wowote unaopatikana nchini Tanzania, yaani uchawi unaopatikana Tanga, Kilwa, Shinyanga pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja na Bagamoyo. NGENDE wako wengi walioenda kupata tiba ya nguvu hizo za giza kuweza kuwasaidia katika biashara zao. Wafanyabiashara wengi waliweza kushiriki katika kuabudu miti na mizimu ilikuwepo huko Liwale, zitokazo mbao pamoja na uchawi na dawa za NGENDE. Kuna wafanyabiashara kadhaa waliweza kuamini na kupata nguvu za uchawi wa NGENDE, ilipopelekea kupata masharti machache na madogo tu, sababu inasemekana uchawi wa NGENDE ni uchawi mwepesi na uchawi ulio na gharama nafuu. Je, unataka kufahamu masharti yaliyoko katika uchawi wa NGENDE? Je, unadhani mpaka leo uchawi wa NGENDE upo au la? Itoshe kukuambia bado watu wanafunga safari na kuelekea katika kusini mwa nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale, katika kijiji cha NGENDE. Wapo watu walioenda NGENDE na kufanikiwa na kupata utajiri. Kuna watu kadhaa walioweza kuwekewa masharti madogo, lakini kwa wao yakawa ni kama fungu la milima vichwani mwao, baada ya kuwekewa masharti ya kupeleka sarafu ya shilingi 10 tu kila baada ya mwezi mmoja kupita. Chukulia mfano kwa wale waliotokea katika mikoa ya Kigoma na mikoa ya nyanda za juu za nchi ya Tanzania, na wale waliotokea kaskazini mwa Tanzania, yani Arusha na Tanga, na kuelekea NGENDE kwa ajili ya kusaka utajiri wa NGENDE. Wapo wale waliokatazwa kuchepuka katika ndoa zao baada tu ya kuweza kupata utajiri wa NGENDE. Kuna wale waliweza kutokwa na mapele baada tu ya kukosea masharti ya uchawi wa NGENDE ya kukataza yule ambaye aliweza kufanikiwa kupitia uchawi wa NGENDE na kuweza kujikwamua kibiashara na kukuza biashara yake, aidha iwe biashara ndogo au kubwa. Je, una lipi la kuliamini na kulizungumza kuhusiana na uchawi wa NGENDE? Basi nikujuze tu, wapo wanaoenda Liwale na si kutalii tu kujua historia zilizotokea huko mjini Mtwara, bali tu na uchawi wa NGENDE humo. Je, NGENDE ni nini? Karibu ndani ya Nia ni Maarifa uweze kujipatia taarifa na historia zinazoweza kusisimua ndani na nje ya Tanzania. Huo ni uchawi wa NGENDE.